Kuna ule muda ambao unaamua kuanzisha familia wewe mwenyewe bila kushurutishwa na mtu. Unaona kabisa kwamba okay, umri wangu ulipofikia nahitaji kuwa na familia, nahitaji kuoa au kuolewa, nahitaji kuwa na nyumba, right, na vitu kama hivyo. So maamuzi hayo kwa Kiingereza tunasema kwamba una settle down. So ku settle down maanake ni kuamua sasa kuingia rasmi kwenye familia, kuolewa au kuoa, kuwa na watoto, kuwa na mji wako, kuwa na nyumba yako na vitu kama hivyo. So hiyo tunasema kwamba una settle down kwa Kiingereza. Nimeleta hapa ili kila mtu aweze kutumia huu msemo, ni mzuri sana. Anza kuongeza leo kwenye Kiingereza chako, alafu utaona namna ambavyo Kiingereza chako kinapanda level siku baada ya siku. So tunga sentence down below na comment section, niambie, je, tayari umesha settle down au unakaribia ku settle down kwa Kiingereza, alafu mimi nitapitia kusahisha grammar, lakini pia usiende mbali na hii page kwa sababu masomo mengi yanakuja ya Kiingereza ili uweze kujifunza. Tell a friend to tell a friend kwamba it is on your Mtumba.